Wacha we. Wacha we.
Wacha nini ndugu yangu?
Mnitikia tena Megan Macrina.
Abe.
Ay, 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 ay.
Mambo hayo.
We Vitu.
Vitu. We.
Msikilizaji, tupo na Megan Macrina. Huyu ni kondakta wa mabasi ama katika mabasi yale ambayo ni ya mikoani.
Ndiyo.
Maana kutoka Dar, ukitoka mikoani ukija Dar ni unakuja Dar. Ila ukitoka Dar kwenda Musoma ama kwenda Mara tunasema unakwenda mkoani.
Unaenda mikoani.
Hivi ni kwa nini lakini? Kwa nini Dar hawasemi tunaenda mkoani?
Kwani wewe uhalisia wa Dar es Salaam ufahamu? Eh? Yeye mwenyewe ukimwambia alikotoka na alipofika Dar es Salaam kuna utofauti mkubwa sana.
Basi msikilizaji, naomba nimkaribishe kwanza Megan Macrina ambaye ni kondakta huyu wa mabasi makubwa.
Si ndio?
Naomba niseme hivyo ili msikilizaji aweze kuelewa kabisa mabasi yale mikoani.
Maana mtu akiuliza conductor hapo.
Kondakta. Karibu sana Megan.
Asante.
Unajisikiaje kuwa ndani ya Bongo FM? Changamka ndugu yangu, changamka. Si umeona mambo yale.
Yani kuwa huru.
Yaani wewe ukishakuwa hivyo hata mwenyewe utaniweka down.
Na mwenyewe kalivyokuwa karembo.
Umeme. Toka.
Sasa kwa kuna shida gani?
Tuache humu ndani umeme. Toka.
Eti kuna shida bwana mimi eti nikisema hivyo.
Umeme toka humu ndani.
Tuendelee.
Karibu sana.
Najisikia vizuri, vizuri sana.
Kabisa. Na ni mara yako ya kwanza kuingia humu ndani.
Ndiyo.
Umeona studio zetu?
Nimeona nzuri, zinapendeza.
Unatamani usiondoke. Au tuanze kukupa kipaza na yeye? Utaweza?
Taweza.
Tuanzie hapo kwenye safari yako ya kuwa kondakta wa mabasi ya mikoani. Kipi kilikushawishi ama ilikuwaje hadi ukaamua kujiingiza kwenye hizo kazi?
Tuseme ni maisha. Maisha tu ndio ilifanya nikajikuta nimeingia kwenye kazi ya kondakta. Alafu pia kuna binti fulani hivi anaitwa Nice Moshi. Ndio alikuwa anani-inspire sana yule dada mpaka nikaingia kwenye kazi ya kondakta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kipindi hicho nilitoka Arusha kuja Dar es Salaam.
Ndio.
Mimi ni mzaliwa Arusha. Kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Ndio nikafanya connection mpaka nikafanya kazi ya kondakta, nikapata kazi ya kondakta.
Ndio. Kwa tangu umeanza hiyo kazi yako ya kondakta una muda gani mpaka sasa?
Miaka 4.
Miaka 4. Kwamba wewe ni mzoefu wa kutosha.
Ndio. Yes.
Na jamii haikuwahi kukushangaa baada ya kusema kwamba unajiingiza kufanya hiyo kazi? Pengine labda nyumbani, wazazi, familia, hata jamii ile ambayo imekuzunguka.
Walishangaa kidogo lakini ilibidi wakubaliane nalo kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine tu.
Wazazi wa kwanza kukatalia labda?
Walikataa na nilijitahidi sana kwa convince ili waweze kukubaliana nalo.
Ila baadaye ndio waliamua kukubali. Wewe. Ulio walikataa, walikubali tu kirahisi rahisi au hadi maana wazazi wengine mpaka wanakufukuza na nyumbani.
Walikubali, mamangu alikubali. Maana si nikwambieje, maisha ya nyumbani nayo. Yaani iliwabidi wakubali maana ni utafutaji. Nisingekaa tu nyumbani hivi.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kazi yako hiyo ya ukondakta?
Changamoto? Sidhani kama kuna changamoto.
Kama wewe ndio upo perfect kiasi hicho toka umeanza kazi, hujakutana na changamoto yoyote, unatembea barabarani, shift za usiku si pia unatembea nazo? Au ni jioni kwenye mabasi, hakuna abiria ambao muda mwingine wanakupana wanawapa eka eka?
Wachache sana.
Aha.
Sana. Kweli kwa abiria. Unaweza kukutana na abiria yani ametoka nyumbani kwake, amekasirishwa zile hasira zote akakuletea wewe.
Wewe.
Yeah, hiyo ishanikuta.
Ilikuwaje?
Aziza hakuna.
Sana tu.
Ngoja.
Yaani
Hapo kwa abiria ambao akasirishwa nyumbani kwake.
nilikuwa napita kuuliza vitu, yani lazima umuulize abiria vitu kwa sababu ya faida yake. Abiria anaweza kalala akapitilizwa na gari, yani gari ikapita kituo chake.
Ndio.
Nilipita kwa hiyo mama nikamuuliza, samahani mama, unashukia wapi? Alinijibu, shana mimi ni mtu mzima, najielewa naposhukia. Imagine ndio ilikuwa ni
Na amelala alikuwa.
Alikuwa amelala au yeye tu?
Alikuwa hajalala. Si njiani.
Ah, ndo unauliza abiria moja moja.
Ili asije akalala baadaye akapitilizwa kituo chake anachoshukia. Kuna wengine wanalalaga. Unakuta anashuka Morogoro umempitiliza labda. Kwa hiyo lazima umuulize kituo, dada unashuka wapi au kaka unashukia wapi? Sasa yeye alinijibu vibaya, nilijisikia vibaya sana. Kiasi kwamba hadi abiria mwenzie alimwambia unamkosea huyu dada, kakuuliza kwa faida yako. Hapo sasa ikitokea umelala ukapitilizishwa, ni mimi atakuja kulalamikia. Kondakta, kwani hujanishusha umenipitiliza kitu na nimekuuliza?
Ukaleta kiburi.
Ukaleta kiburi.
Aziza, ulimuuliza swali hapa katika safari yake ambayo mpaka kuja kufika kwenye ukondakta. Mimi nilikuwa natamani kufahamu. Yaani unajua kila kitu kina sababu eh? Na kama kila kitu kina sababu na kuna historia ambayo mtu inamsukuma mpaka kufika hapo alipo. Labda yani kuna yani jinsi ulivyoipokea vile, kuna kaunyonge fulani uliweka, yani kama kuna ka history fulani hivi kalikuwa kana kaumiza umiza. Yani kulikuwa kuna changamoto gani hasa mpaka ukafika hapo? Yani historia yako fupi tu hivi.
Ni kweli historia yangu inaumiza sana. Kwanza mimi ukiangalia unaweza kusema wakishua eh.
Wewe na kishua unaonekana.
Siku hizi tuseme ukweli. Siku hizi hauwezi kutofautisha mtu ambaye ni wakishua ama sio.
Wewe ukimtizama unamwonaje?
Sikiliza. Mimi niko na wale wale usiamini sana vya mtandaoni. Ndio hicho sasa.
Ila mimi naamini hivyo sasa.
Don't judge a book. Ndio mimi hapa. Kwa sababu hata nikukute wewe umevaa ile kabisa ni yenyewe, bado siwezi kusema wewe ni wakishua. Au nikukute umevaa ovyo ovyo, bado siwezi kusema wewe sio wakishua. Sababu kila kitu ni maamuzi ya mtu mwenyewe na namna ambavyo na wewe mwenyewe anajiweka. Twende sasa.
Historia yangu inaumiza sana kwangu mimi, yani nikikumbuka nyuma nilipotoka naumia sana.
Tumia wote.
Mimi nakumbuka nilipewa suspension form 4 mwezi wa pili. Nilikutwa na simu nikapewa suspension. Alafu sasa kipindi hicho babangu ni mkali, yani babangu mimi ni mkali sana.
Anawaka.
So ilinibidi nitoroke. Na wakati nakuja Dar nilikuwa sina ndugu, yani sijui naenda wapi. So nilipofika Dar nililala Mbezi. Mbezi pale stendi.
Na shule ilikuwa mkoa gani?
Na nililongido huko shule.
Ah, okay.
Nilifika Mbezi pale sina pa kwenda. Niko na mfuko wangu mimi Yes.
Mbezi stendi.
Nikalala pale siku 7 nimelala Mbezi pale, ndo akatokea dada mmoja akaniambia ana rafiki yake anatafuta house girl. Sikuwa na namna, ikabidi niende nikaanze kufanya kazi ya house girl.
Kipindi hiko wazazi hawajui.
Hawajui, mama yangu alikuwa ananitafuta sana. Sana.
Okay.
Nikafanya kazi ya house girl mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikaondoka.
Ilikuwaje sasa, mbona hujakaa muda mrefu? Na wewe ulikuwa unatafuta kazi.
Mwanaume wa yule mama alinipa kazi, alikuwa ananitongoza.
Toba toba.
Ni baba sasa ambaye ulikuwa unaishi naye. Na alikuwa ana mke.
Alikuwa na mke na watoto watatu.
Na haukuwahi kumkubalia?
Sikuwahi kumkubalia, ndio maana alichukua maamuzi ya kuondoka kabla mwanamke wake hajajua.
Na uliwahi, hukuwahi kumwambia mwanamke wake wala mwanamke wake hakuwahi kuhisi chochote?
Hakuwahi kuhisi kitu, na ndio maana niliondoka, kwa sababu hata ningemwambia ningesababisha kufarakanisha ndoa ya watu. Ndio maana nilichukua ubusara na maamuzi yangu kama kuondoka.
Kwa pale hakuwahi kukata mwezi, hakumaliza?
Nimemaliza.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu Akaondoka.
akaondoka. Na alikuwa anahitaji kazi afa akawahi kuondoka. Kumbe alikuwa ni mwenye nyumba.
Baada ya kuondoka hapo ikawaje?
Nilipata rafiki kipindi ambacho nilikuwa nawapeleka watoto shule. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Aisha. Ana ndugu yake kwa Tausi. Ndio nikaenda kujifunza pale saluni, nikawa nakaa pale. Nikajaga nikapata
Ukapata?
Nikapata mwanaume.
Mwanaume wewe. Sisi hao.
Nyie.
Viumbe hao.
Viumbe.
Hata nyinyi viumbe, nyinyi sio viumbe.
Amna.
Pia Ziza. Ikawaje?
Akanisogeza, sema alinisogeza maana ya kunioa, maana wazazi wangu walikuwa hawajui.
Akakusogeza nyumbani kwake.
Alinisogeza nyumbani kwake.
Mkasogea mkaishi, sogea tuishi kabisa. Hapo wakati wazazi wako ndio umeshakimbia kule, hauna mawasiliano nao kwa muda huu.
Yes, sina mawasiliano.
Na hawajui kabisa kama mtoto wao yupo Dar es Salaam.
Walikuwa hawajui. Mpaka nilipokuja nikabeba mimba nikajifungua ndo nikawapigia simu nikawaambia.
Haya.
Bwana.
Ya huyo mwanaume ambaye alikusogeza nyumbani mkaishi.
Na ulikaa kwa muda gani kwa mwanaume hapa wakati alivyokusogeza hapo?
Mwaka na miezi 6.
Na mpaka ukajifungua.
Umekaa muda.
Mpaka nikajifungua.
Na huku ukaendelea na ile kazi yako ya saluni pale.
Aliniachisha, yani hakutaka nifanye kazi yoyote.
Kwa nini sasa alikuachisha?
Alikuwa na wivu.
Sijui.
Sababu yake kubwa ilikuwa ni nini? Mbona kuna mimi sababu hujui?
Sijui kwa sababu gani, ila aliniambia sitaki kufanya kazi yoyote, yani ukae tu ndani.
Na yeye mwenyewe alikuwa na kazi ya maana.
Lakini alikuwa anakuhudumia vizuri.
Alikuwa anahudumia kiasi chake.
Sasa ikawaje?
Si ni kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa kidogo kazi yake ni ya maana, maana kuna wengine anaweza kukwambia usifanye kazi, yeye mwenyewe haeleweki.
Kazi yake yenyewe pangu pakavu.
Pango pakavu tia mchuzi, maisha yaende.
Kweli alikuwa na kazi ambayo naweza nikaa
Ya maana. Aha.
Yaani wewe milo mitatu unaipata.
ikatusaidia sisi kama sisi. Naipata vizuri sana.
Baada ya mwaka mmoja na miezi 6 mambo yakawaje shoga yangu, maana
Kaje.
Nilivyojifungua kwanza alibadilika yule kaka.
mambo yalibadilika. Unajifungulia hapo nyumbani kwake.
Alikuja kubadilika kwa kasi sana. Alafu wanaume sasa hivi ukijifungua, yani ukishamzalia anahisi kama huna pa kwenda. Na jinsi ambavyo mimi niliwaambia kwamba nimetoroka nyumbani kwetu hawajui mahali nilipo. Kwa hiyo alitumia chance hiyo kuninyanyasa mimi.
Kwa shoga yangu, kabla hatujaenda huko, kwa haukuwa unawaza labda, maana tulikuwa tunaongelea hapa wakati tunaingia, si ulikuwa unatusikia tunaongelea kuhusiana na dada ambaye alilazimisha kujitambulisha. Hakuwahi kukutambulisha nawe kwa ndugu zake?
Kwa ndugu zake alinitambulisha.
Ah, kwa ndugu zake, mama wazazi wake yani walikuwa wanakutambua.
Yes, tulienda Moshi. Tukarudi.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo mambo yakawa hayaeleweki baada ya kujifungua.
Kumbe ukweni walikuwa wanamjua.
Kweli alikuwa ananijua vizuri.
Hata ni afadhali yeye pia kwamba ikitokea lolote walikuwa wana uwezo wa kujua wanaanzia wapi. Hongera yako.
Maana hata leo anaweza kwenda ukweni kusalimia.
Ya, hongera zako.
Siwezi.
Huwezi kwenda ukweni.
Siwezi kwenda.
Kwa nini huwezi sasa?
Hapana, siwezi kwenda.
Sasa una mtoto wao.
Hata mtoto wao yupo kwao.
Hebu
Ye.
Maana mimi nilimpeleka mtoto wangu nyumbani kwa mamangu. Yule baba akafanya vurugu akaenda akamchukua mtoto.
Yule mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye ni mtu
Na mtoto ana umri gani?
Ana miaka 4.
sasa hivi. Aha. Kwa hiyo alienda akamchukua wazazi wako akamwachia.
Hivi iko sawa kweli?
Wakamwachia.
Kwa hiyo mtoto wako una muda gani hujamuona?
Miezi 3.
Ah, una utaratibu wa kwenda na kumwangalia, unamchukua pia, unamrudisha ama ndio toka alivyoenda?
Na wifi yangu huwaga nawasiliana naye. Na kwa siendi kwao kabisa.
Wifi yako.
Ehe.
Kwa hiyo naambia niko Moshi sehemu fulani, naomba uniletee mtoto wangu nimsalimie.
Anaonekana ulimpenda sana baba mtoto wako.
Sana.
Maana nimeona hapa alivyomtaja wifi, umeona wifi alivyotajwa.
Bado namuita wifi yangu.
Maana kuna watu wakipigwa matukio hata ya mawifi wangesema dada yake mzazi mwenzangu.
Sio watu wakipigwa matukio. Niambie kuna mtu kama Aziza. Mimi sina ule msemo anasema sijui anasemaje kwamba oh, ukiniacha siwezi kuachana na familia ambayo ilikuwa ina upendo, sijui kwamba mimi sitaacha.
Kataja wifi hapa. Lakini huyo yeye familia si ilikuwa na upendo kwako mpaka kesho.
Sana. Mpaka nimemtaja wifi yangu, alikuwa ananipenda sana yule dada. Na mpaka leo hii anatamani nirudiane na kakake, lakini mimi siwezi.
Huyo kwa nini huwezi?
Hivi kaka vipi?
Siwezi, yani
Alikufanya kitu gani ama tukio gani mpaka unasema huwezi?
Tukio gani?
ni yani alikuwa ananyanyasa sana.
Alikuwa anakupiga?
Sana. Yani kulikuwa kuna muda mpaka
Wanaume sio.
Hapo sawa.
ananifunga miguu. Ananifunga miguu, ananipiga na pekecho.
Hapo shogangu.
Do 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 do
Alafu kosa la kwake. Umemkuta na kosa yeye, lakini anakurudishia wewe.
Ila wewe ukuwa mkali kweli wewe.
Hapana.
Watu wanavyomuona wanaweza kuwa mkali, hebu angalie.
Mimi siwezi kuwa mkali.
We!
Siwezi kuwa mkali, yani hapana.
Wanawake wazuri hawa wanakuwaga wakali.
Msikilizaji, tutarudi hapa. Tumeishia hapo hapo kuwa mkali. Naomba ni conductor wa mabasi ya makubwa yale ya mikoani. Macrina, tulikuwa tunaendelea pale tulishia, naombeni mnikumbushe vizuri kwamba alikuwa anampiga, kwa nini haukuwa mkali, na kwa nini ulikuwa unaruhusu wewe kupigwa na mwanaume?
Alikuwa anampiga, alikuwa mkali.
Sasa ningefanya nini? Ndio mwanaume, alafu huwezi kupiga. Mimi siwezi kupigana na mwanaume. Mwanaume ni mwanaume tu.
Na uliwahi kukaa naye ukamuuliza kwa nini anafanya hivyo?
Sana.
Na yeye mwenyewe alikuwa anasemaje?
Hajawahi kunijibu. Yaani ukianza kumuuliza anaondoka.
Na kitu gani kilikufanya wewe ukaondoka kwake ama yeye mwenyewe alikufukuza?
Amna, niliondoka, ilifika sehemu nimechoka, yaani nilichoka kabisa. Ndo nikampigia mamangu simu. Nikamwambia bana mama, huku nilipo nateseka, nateseka mamangu, alafu nyumbani sijaua, hata kama niliondoka kwa makosa, naombeni mnisamee. Nikamwambia kweli nimejifungua na mtoto, sasa hivi ana miezi 5, naombeni nirudi kulipo, mwanaume ananitesa vibaya.
Wale wanakupiga wana mtoto yani mdogo hivyo.
Ha, mtoto wa mama kabisa. Tena kilichonifanya hadi nikaondoka nyumbani kwake, hiyo siku mtoto alipata homa, afu na mimi nikawa naumwa. Naumwa vibaya mno, nikampigia simu. Naumwa, naomba uje unipeleke hospitali, ilikuwa saa 6 za usiku. Akaniambia siwezi kurudi sasa hivi, subiri muda nitakarudi nitakupeleka.
Sasa la usiku ni yupo kazini ama kazi zake za usiku?
Wala kazi zake za usiku.
Alikuwa kwenye mihangaiko tu, anahangaika.
Hazikuwa kazi zake za usiku.
Unajua tunahangaika sisi kwenye mihangaiko yetu, muda mwingine inachukua
Alikuwa anahangaika na dunia.
Hiyo ni zile kwa kama mimi sinafanya nikimaliza kazi hapa, nikitoka hapa pengine muda yangu.
muda. Kuna kazi za ziada, kuna muda wa ziada si upo. Hata ofisini kwetu hapa muda wa ziada upo, lakini
Pengine nikitoka hapa pia nina vibarua vyangu pengine. Baada ya kuondoka kwa kukutafuta
Alinitafuta sana tu.
kwa sababu ya mtoto.
Sio kwa sababu ya mtoto.
Tuyamalize.
Alikuwa anajua mimi ni mvumilivu sana. Mimi nilikuwa namvumilia kwa mengi. Mengi sana.
Na ulimpenda mwenyewe.
Sana. Sana. Yule kaka nilimpenda sana.
Na anaposema hivyo itakuwa alimpenda kweli sana.
Si unaona anavyo, mimi si unaona hata mara ya kwanza, ile mara ya kwanza anaanza tu nikasema na hapa kuna kitu hapa. Kwa hiyo na ulimpenda sana, na katika hayo yote hivi ikatokea sasa siku anarudisha majeshi kama hivyo, anakupigia mara kwa mara, lakini atakuja siku akazungumza sasa kwa hisia nzito kweli kweli, akapiga hadi goti. Macrina, naomba tuyamalize, tulee mtoto. Wewe sasa utampokeaje?
Yaani ni bora mnichome moto, nipo tayari mnichome moto nife kabisa kuliko kurudiana na yule mwanaume.
Lakini
Na pia haki ya Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ngoja, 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 ngoja. Mambo kwa ushahidi. Naomba urudie tena, umesema ni bora tukufanye nini?
Mnichome moto siku nikirudiana na yule mwanaume. Mnichome moto nife, yes.
Huyo baba mtoto wako.
Na anasumbua sana, nampigia hadi babangu simu.
Tukuchome moto. Mpaka leo.
Mpaka leo hii.
Anataka kupeleka mahali, si ndio? Lakini unajua binadamu anajitambua baada ya kukosea. Akikosea mwanadamu, akishaona hili ni kosa, anajua hapa da kweli niliteleza. Lakini katika kuitengeneza jamii na kumtengeneza mtoto kuwa bora zaidi, pia mtoto ni vyema akakuwa katika malezi ya pande zote mbili. Yaani anaona babake yupo na mamake, anaona yale mapenzi yenu.
Hamna, sio lazima. Sio lazima.
Sio lazima.
Hiyo kurudiana.
Sio lazima. Sio lazima ni mtoto alelewe na baba.
Ndio kunaambia kwa changamoto tu ile ya kukupiga ndio.
Atalelewa na baba mwingine, nitakayempata mwanaume wangu nitamlea.
Ndio wanaambia sasa hapo jimbo halina mtu. Jimbo halina mtu.
Na mahusiano. Mimi na mahusiano yangu.
Na ndo anakuzuia hayo baba mtoto wako asirudi hapo.
Sio ananizuia.
Kwamba ungekuwa wazi pia angerudi, pengine ungemuonea huruma.
Hapana. Nipo serious, siwezi kurudiana na yule mwanaume.
Hey.
Siwezi kurudiana na yule mwanaume na anajua kabisa.
Hauwezi kurudiana.
Nilishamwambia, maana ni vitu amenifanyia ni vitu vingi sana, amenifanyia vitu vya ajabu. Mimi mpaka kuna muda alikuwa anapiga simu na wanawake zake. Mwanamke anapiga simu napokea. Maana jinsi alivyomsave anaonekana sana hawa wanafanya kazi. Afu kuna siku alikuwa amelala akapiga simu ya dada. Nikapokea, afu akanijibu, naomba niongee na mwanaume wangu. Nikamwambia mwanaume wako yupi dada, mimi ndo mke wake. Yule dada alinijibu, cha peke yako kaburi dada, naomba mpe mwanaume wangu simu.
Mtihani.
Tutarudi msikilizaji, na nilisema mambo ni mengi. Nilisema nikasahau, akija kila jombo, nilikuwa nimepigia mshindi. Msikilizaji, tunaendelea kukumbushana kwamba endelea kushiriki, lakini pia tukiwa tumebakiwa na siku moja tu ya kwenda Megan Macrina. Unajua nilikuwa nataka niseme kuna muda nilimuuliza kwani haya ni majina yako yote? Maana kuna watu unajua wana majina mawili, Unakumbuka ya Asha Rose, Zailisa, ya unakuta mwingine Lamine Yamal.
Mawili, Zailisa, majina mawili.
Ni jina moja lakini kwa majina ni jina moja kwa majina mawili. Kama huwezi kumkata ukamuita Lisa, huwezi kumuita Zai, lazima Kwa hiyo na yeye nikajua pengine tumuite Megan Macrina na yeye, lakini akaniambia kwamba Megan ndio jina lake la ugali.
Lazima umuite Zai Lisa.
Alafu Macrina ndio
jina langu halisi.
Jina lake halisi. Naomba nilete Megan. Baadaye nikita Macrina yote ya kwako.
Yote yake hayo.
Nilikulizia kuhusu changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako. Lakini hapa naomba tuambie changamoto gani kama mwanamke ambazo unakumbana nazo kwenye kazi yako. Kuomba namba za simu.
Hapana, anazipanga.
Anazipanga.
Hivi,
Hivyo. Changamoto ya kwanza unatongoza. Tongoza sana. Yaani watu wengi wanakuwa wanakutaka kwenye gari. Ukiwa safarini lazima utongoze, lazima. Sijui kwa wengine, ila mimi wananitongozaga.
Wacha.
Bana.
Abiria hao sasa.
Au abiria.
Abiria.
Au pia au na watumishi wengine wa kazini kwako pia.
Hamna.
Ni abiria wasumbufu.
Ndio abiria, ndio wanaume. Ni kawaida lakini.
Kwako ni kawaida.
Kutongoza kwa mwanamke ni kawaida.
Okay. Hivi kwa siku labda wanakutongoza wanaume wangapi?
Wengi.
Wengi. Na ikitokea kwa mfano sasa hivi umesema hapo pia una uhusiano na mtu, si ndio eh? Sasa ikatokea huyu mtu ndo anataka kuja nyumbani, yani wewe gharama ile ya mahari yako itakuwa ni kiasi gani?
Mahari yangu sipangi mimi, mahari yangu anapanga wazazi wangu.
Wazazi. Wazazi.
Wazazi wangu ndo watakasema mwanangu anatakiwa aposwe kwa kiasi fulani, ila mimi siwezi kupanga mahari hata siku Mimi sipangi mahari.
Kwa hiyo upange yani. Kwa wazazi ndo watasema ng'ombe 20 au ng'ombe wangapi? Na nimefuatilia sana mtandao wako wa kijamii, nimeona pia upo karibu na Steve Mweusi. Ni miongoni mwa comedian lakini pia ni content creator yule jamaa. Natamani kufahamu ukaribu wako na Steve Mweusi. Tumeona upo kwenye ukondakta lakini pia nawe umeingia huku kwenye hii tasnia ya comedian na content creator. Ukaribu wako, connection ilikuwaje hapa mpaka kukutana na Steve Mweusi? Maana ukondakta na comedian du tunasema bahari na mto.
Okay, mara ya kwanza mimi nilifanya na nilienda kuigiza na content creators anaitwa Mida Bagulo. Nilipofanya na Mida Bagulo, kuna rafiki yake naye alikuwa anaitwa Atanasi. Atanasi ndo alinifikisha kukutana mpaka na Steve Mweusi.
Okay.
Alinipeleka kwa Steve Mweusi, ndo Steve Mweusi akaona nafaa kweli. Na pia ni ndoto yangu kubwa sana toka zamani. Napenda sana.
Unapenda sana haya ya kuigiza.
Yeah. Yeah.
Sasa ulipofika kwa Steve, unajua ndio maana yake ushafanya content lakini kwa Steve ndo mara yako ya kwanza maana yake unaenda kufanya naye kazi baada ya kukutanishwa, si ndio?
Yes.
Sasa ni wewe kwa mara ya kwanza unakutana na Steve hivi, kuna ile tunasema kuna ile fever unaipata ya kwanza mtu. Kwa mfano sio waandishi, ukipewa mic kwa mara ya kwanza hivi kuna ile mic fever tunaipata.
Mwenzangu.
Unapata mic fever.
Kuna siku nitasimulia.
Umeona? Kuna mic fever unaipata. Sasa na wewe umekutana na mtu ambaye tayari ashakutangulia na ashakuacha mbali sana, lakini ndo unakutana naye na kufanya naye kazi. Ulilipokeaje?
Kwanza nilishtuka. Kwanza sikuamini kama nitakuja kukutana na Steve. Sikuamini kama nitakuja kufanya kazi na Steve. Na siku ya kwanza kushoot naye nilijitahidi sana nifanye kazi yangu vizuri ili anione kama nafaa. Kwa hiyo nilijitahidi sana nikanyooka. Nilinyooka sana, nilijikaza.
Na Steve kafanya kazi nyingi sana. Wewe kazi yake ya kwanza kufanya nayo ulifanya naye katika kazi ipi?
Memkwa.
Ah, Memkwa. Kwa hiyo Memkwa ile ndo kazi yako ya kwanza.
Ndo kazi yangu ya kwanza kufanya na Steve.
Na inafanya vizuri.
Kumbe ndo wewe.
Nilimuona sehemu moja, kuna sini moja alipewa anaenda kwa mwalimu anapeleka daftari afu mwalimu kaoa. Mwanafunzi kiboko sana huyo. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa ni kazi yako ya kwanza. Okay, sawa. Umezungumza pia una mtoto. Na wewe ni mtu wa mitandaoni.
Na sisi tulikuwa tunalizungumzia pia swala zima la maadili. Tunaona baadhi ya wazazi wakiwa hasa ma celebrities wakiwa wanapata watoto, utamwona mtandaoni, sijui 40 utaiona mtandaoni, sijui nini utaiona mtandaoni, lakini kwako imekuwa tofauti. Labda kwa nini wewe mtoto wako hutaki aonekane katika mitandao ya kijamii? Maanake mtu akija kuangalia nani yako, mtandao wako, nani profile yako, akiangalia mtandao wako wa kijamii hakuti kuhusu swala lolote kuhusu na familia. Ni kazi yako, ni kazi tu ndo ambazo tunazikuta labda na picha zako binafsi. Kwa nini wewe hukutaka kumweka bayana mtoto wako?
Sasa hivi mambo ni mengi sana mitandaoni. So siwezi kumhusisha mtoto wangu na mambo ya kimitandao. Mtoto wangu atabaki kwa mtoto wangu na mitandao itabaki kwa mitandao. Yeah, siwezi.
Aziza, hawa ndo wale hivi, hawa ndo wale ambao kwenye ukondakta wale wanasema tafadhali abiria.
Hakuna. Ehe, umenikumbusha ndugu abiria. Ngoja.
Hivi ndio mnasomeaga inakuwaje?
Sikia, wana ile sauti ya fulani. Ndugu abiria, sasa tunaingia hotelini, tunakwenda kuchimba dawa. Tunatumia dakika 10 tu. Na tukitoka hapo tutaendelea na safari zetu.
Alafu sauti zao zinafanana of course, sijui nini.
Hakikisha unaangalia jirani yako, unamkumbuka jirani yako ili tusiweze kupata changamoto yoyote pindi tutakapoondoka hapa.
Beba na mizigo sijui nini mizigo wako.
Asante sana, hongera sana kwa kusafiri na Bongo FM. Yeah. Nimepatia si nimepatia. Ndugu zangu naomba mnitafute.
Hemu atupe kidogo. Atupe kidogo.
Kidogo.
Atupe kidogo.
Tupo Bongo FM, basi letu, kampuni yetu ya Bongo FM.
Gari letu ile.
Tunatoka hapa tunaelekea tuseme wapi?
Hapa tunaelekea Tanga tuseme.
Mimi napendaga sehemu moja tu Musoma. Yaani sijui tu napenda kutaja Musoma.
Okay, Musoma. Musoma sio gari yake sinapita kule.
Hapana, mimi naishia Mwanza.
Okay.
Tuseme tunaelekea Musoma sasa, ehe. Twende.
Wapendwa abiria wetu wa Bongo FM, habari za asubuhi. Wakubwa shikamoni, vijana wenzangu, habari zenu. Wapendwa abiria wetu, tumeanza safari yetu rasmi ya kuelekea jijini Mwanza kwa kupita mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Shinyanga na mwisho kabisa tutamalizia na mkoa wa Mwanza. Vile vile wapendwa abiria wetu, katika safari yetu rasmi tutaongozwa na madereva wetu wa siku ya leo. Dereva Shabani akisaidizana na dereva Shafi.
Shafi.
Nitakuwa nanyi mhudumuni upendo wa siku ya leo Macrina Joshua, kuanzia mwanzo wa safari mpaka pale mwisho wa safari, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Asante, inatosha.
Hivi na ile kwenye kuchimbaga dawa nasemaga vipi?
Inatosha. Tunakwenda kuchimba. Ndio
Tunaomba wetu pale tunachovua safari, tunaomba dakika 5 kwa ajili ya kuchimba dawa. Tutakuwa na dakika 5 hadi 10 kwa ajili ya kuchimba dawa. Tunaomba kuzingatia kwa muda ili kuweza kuendelea na safari yetu.
Hivi zinaishaga kweli zile dakika zile? Mimi niliwahi kwendaga Tanga. Hivi hivi ndugu abiria sijui nini na nini na nini, dakika 10 mimi nikakaa na saa yangu nikasema leo nataka nizione hizi dakika 10 kweli zinaisha. Tumeenda kweli watu tumechimba dawa tumetoka. Mara nyingi siku hizi watu hawachimbi dawa kwenye vichaka siku hizi, tofauti na zamani. Sasa hizi tunaenda labda sehemu kuna hoteli au restaurant pale, ndio tunakuwa tuna nani.
Hoteli.
Sasa pale tukitoka wengine wananunua vyakula, lakini unakuta muda mwingine zile 10 jamani haziishi zile. Kwa nini? Au ndo kwa sababu mshatuambia 5 na 10.
Kuna siku tunasafiri na mabasi. Niliwahi kuona abiria alichanganya gari. Gari yake ambayo alikuwa nayo ilishaondoka. Afu ni mama tu mtu mzima. Halafu akaja akaingia kwenye gari ambayo ilikuwa actually ni pale Morogoro. Kwa gari ambayo ilikuwa inakuja Dar, afu nyingine inaelekea. Na hisi samba ni tunasemea ni hiyo inaenda za juu kusini huko inaelekea huko.
Iringa. Iringa hiyo.
Kwa sasa yeye gari yake ni ambayo inakuja Dar, akaja akapanda basi ambalo linaelekea huko nyanda za juu kusini. Siku hizi tunasema kwamba kuna Mbeya, mabasi huko Tunduma, wapi, Iringa Road tunaita ile.
Iringa Road hiyo.
Sasa watu kama wale kwanza ushawahi kutokea hiyo kwamba watu wanachanganya mabasi afu nyinyi mnajikuta mmeshaondoka afu mnawasaidia kwa namna gani?
Mimi ishainitokea.
Ehe.
Pale Morogoro tulikuwa tunachimba dawa.
Ehe.
Gari zilikuwa zinafanana kijani kijani.
Lakini kampuni tofauti.
Kampuni tofauti. Na tulikuwa tunaenda sehemu moja, tulikuwa tunaenda Mbeya.
Ah.
Sisi tunakuwa tuna mawasiliano. Unaweza kuta na namba ya kampuni fulani, au na namba ya ajenti wa kampuni fulani.
Nani na kampuni zingine. Okay.
Ehe.
So na yeye alikuwa ni mama mtu mzima kabisa, mzee.
Ehe.
Ilibidi nimchukue then niwasiliane Na huyo mwenye gari, kondakta wa gari ambaye amemwacha.
Ndio.
Wakasimamisha gari mbele, ikabidi wamsubiri abiria wao.
Mm.
Yeah.
Ila haikuchukua muda mrefu.
Sasa uzuri kwamba mlikuwa njia moja. Je, ikitokea mfano kwamba ni tofauti.
Njia moja, yes.
Sasa pale magari kuna mengine ya kwenda, mengine ya kurudi. Wanakuwa mnawafanya. Maana yule mama sikumbuki baadaye kilitokea nini pale tulimwacha. Ila tu gari lishaondoka tena, lishaondoka kama dakika 15 hivi mbele. Nakumbuka pale mkitoka hotelini gari ndio imeshika njia. Tukutane Msamvu.
Unamchukua, maana lazima mpite nanili stendi. Na stendi lazima unamwacha kwenye ofisi zao, ofisi za hiyo basi ambayo imemwacha.
Ya stendi. Ah, stendi unamuacha pale. Ah, sawa sawa.
Ah, okay.
Na changamoto za abiria kutupa mizigo huwa mnazishughulikiaje? Unakuta abiria ameshuka na mzigo wa watu pengine. Labda kuna abiria pengine kashuka njiani, wewe unaenda Mwanza, ile unafika Dodoma kuna abiria kashuka Dodoma kashuka na mzigo wa mtu.
Na
Ushe kuchambwa.
sana unakuta abiria haelewi, ndio maana uwaga tunahimiza sana tuweke tags kwenye begi.
Mm.
Okay.
Lakini kuna muda pia hata ukiweka tag unajikuta tu lazima umevurugwa. Maana unakuta saa nyingine dereva ana haraka, unakuta unatoa begi tofauti na la mwingine. Umefika Mwanza, si unaambia ni yule abiria.
Ila kuna muda huwa mnafanikiwa kuwarudishia.
Shughuli kimbembe hiko kinakuwa.
Tunafanikiwa. Abiria mwenye busara anapiga simu, maana kwenye tiketi pale kunakuwa kuna namba za ofisi.
Ehe.
Anapiga simu, bana, mimi begi nililoshushiwa
Sio la
Sio
sio la
kwangu.
la kwangu.
kwangu.
Dua ise hiyo shughuli sana.
Sasa ndo mpaka yule abiria wa Mwanza akuelewe. Yule ambaye umefika naye.
Kwa kumalizia ndugu yetu, unapata muda hata wa kupika.
Mimi nilikuwa na maswali hapa pia.
Uh-huh.
Ah, kuna huyu ni conductor alafu pia ni mwanamke, si ndio?
Mm.
Lakini katika jamii yetu watu wengi wanazichukuliaga kazi zao, yani sasa hivi tu labda, lakini wanazichukulia kazi za ukondakta ni kazi labda ni za wanaume tu, za nani. Sasa wewe ulivyoingia katika ukondakta, jamii husika, jamii yako ilikuwa inakuzunguka, umeacha saluni ambayo ni kazi unaiona kabisa ni ya kike, imekaa vizuri kikike kike tunasema, lakini umeenda kuwa kondakta, jamii yenyewe sasa pale ili kuchukuliaje, ili kupokeaje baada ya wewe kuingia katika nini, katika swala zima la ukondakta?
Ilinipokea vizuri kwa sababu kabla ya mimi kuna mdada nyuma, kama mnamkumbuka Nice. Nice amewainspire sana watu wengi
Mm,
Ah, yeye ndo
sana.
kabisa kabisa.
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ile ulivyoingia kwako haikuleta shida.
Haikuleta shida maana ilikuwa ishazoeleka.
Na una muda gani katika kazi yako ya ukondakta?
Miaka 4.
Miaka 4 mpaka hivi sasa. Na inalipa vizuri kabisa.
Inalipa, sio vizuri, sio vibaya kiasi chake.
Ukiachilia mbali sasa, ukifanya hiyo kazi ya ukondakta, ni ishu gani nyingine ambayo labda unaifanya nje ya ukondakta ambayo inakuingizia kipato ukiachilia na hiyo sanaa?
Bado ila niko kwenye process za kufungua biashara.
Fungua biashara na jamaa ana support, lakini jamaa ana support vizuri kabisa na maisha yanaenda.
Ana support. Yeah.
Kwa kumalizia, Megan Macrina, unapika? Unapata muda hata wa kupika ama muda wote ndio barabarani tu?
Nikiwa nyumbani kama hivi napika.
Unapika?
Napenda kupika.
Unapenda kupika chakula gani sana?
Ndizi nyama.
Watu kwenda.
Sio vitu vyangu kabisa hivi hapa, nijue nitasikia wali hapo.
Ndizi nyama. Ah, wewe na maharage mwenzetu. Ha. Kuna mtu anakuweza. Unatumia nishati gani kupikia?
Alizeti.
Ah, nishati tunaongelea.
Nishati.
Nishati ya kupikia, yani mfano jiko, yani katika jiko
Ya kupikia gesi, mkaa, jiko,
Gesi.
unalotolea kitu kama gesi la umeme au unatumia nini ile nyingine wanaita?
Gesi.
Nyinyi wazungu mnaita gani nini ile?
Mkaa mbadala.
Ile inakaa kama nini ile?
Nini?
Vitu vyenu vile wazungu nyinyi.
Wewe ndo tunasema umeme, nishati ni umeme, gesi mkaa mbadala. Ehe.
Gesi.
Kwa nini gesi?
Kwa nini gesi?
Kwa nini tunapenda kutumia gesi yani kupikia?
Kwa sababu inafanya haraka. Gesi inarahisisha sana.